Vya hapa na pale. Wagombea ubunge 14 wa majimbo ya Singida Mashariki na Magharibi wamefikia mwafaka kwa kubali kuchangia shilingi milioni 3 kwa kila mgombea katika kuchukua fomu baada ya mvutano mkali, wakidai kuwa gharama hizo ni kubwa ukilinganisha na hali halisi ya kiuchumi ya nchi. Mwandishi wetu Emmanuel Michael kutoka Singida anaripoti zaidi.
Ni katika kikao tulivu baina ya kamati ya siasa wilaya ya Ikungi na wagombea ubunge, wengi wakionekana kutafakari ratiba iliyowekwa mezani kabla ya kuanza kwa kampeni za chama hicho kwa ajili ya kura za maoni.
Sasa pamoja na ratiba haya, mambo muhimu ya kuzingatia: kila mgombea atachangia gharama za mchakato wa kura za maoni za CCM. Haya ni maagizo ya Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa.
Ajenda hii ya mwisho juu ya mchango wa gharama za uchaguzi ndiyo iliyochafua hali ya hewa na kutishia kuvunjika kwa kikao hicho baada ya kuzuka malumbano na majibishano makali kwa muda mrefu.
Labda tungeona na breakdown. Kwa sababu mimi kama ni kupiga kampeni hizi, mimi ningeweza kwenda tu na kapikipiki kangu na kabajaji, na hakika milioni 3 sitazimaliza.
Kuchangia ni sawa na ni haki ya mtu yeyote, hata akiwa hana ni sawa, anapaswa kuchukuliwa kwa sababu mchango wa chama toka umechukua kadi yako ni sahihi, kwa sababu unaweza kuwa umeshiriki katika kampeni, umeshiriki katika nini.
Kwa nafikiri kwamba ili kuwapa nyinyi nafasi mfanye vizuri.
Viongozi wanasema gharama hizo ni mchango kwa mchakato mzima wa uchaguzi na sio kwa ajili ya wagombea pekee.
Kuna gharama za magari, gari yetu ina mambo mengi, na wanayegharimia hizi gharama ni sisi wagombea, na ndio maana tumefikia hapo.
Wala huna haja ya kutumia nguvu kubwa kutushawishi sisi. Kwa hiyo nafikiri kama kuna habari ya mchanganuo ni mchanganuo. Mimi sigombei wilaya, nagombea jimbo la Mashariki.
Lakini wakiangalia hizi gharama wanaogopa, sababu milioni 3 ni kwa hapa mtaani ni hela inayotosha mtu kujenga kanyumba mpaka na kuingia.
Hata hivyo, baada ya mvutano wa muda mrefu, wagombea wote 14 wa ubunge kwa majimbo ya Singida Mashariki na Magharibi hatimaye wakakubali kuchangia gharama hizo kwa chama chao. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.